Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu'il Fatawa, katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa. Wa qad fussira qawluhu ta'ala, na kwa hakika imefasiriwa kauli yake. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume aliposema kasiyat ariyat, hawa wanawake wamevaa nguo lakini wako uchi. Imefasiriwa kauli hii bi an taktasia ma la yasturuha. Moja katika kauli za wanavyuoni, bi an taktasia, kule kuvaa mavazi ma ambayo la yasturuha, hayamsitiri. Kwa hivyo itoshe kuwa hata kama hiyo nguo haibani, mathalan kavaa nguo pana lakini haikusitiri mahali ambayo yatakiwa isitiri, kama tulivyotaja juu. Yeye kavaa sketi, hiyo sketi pana sana, lakini mpaka nusu ya miundi hapa. Tuelewana vizuri? Kwa kupitia hadithi ya Mtume iliyosema almar'atu aura, mwanamke wote ni uchi. Huyu kavaa sketi pana kweli kweli kabisa, au buibui pana kweli kweli kabisa, lakini linafika kati na kati ya miguu. Tumwambiaje? Umevaa lakini uko uchi. Hii ni moja katika kauli za wanavyoni. Kwa hivyo wasije wakajitoa wanawake kama hawa wakawasingizia wale makahaba peke yao kwamba nyie mwavaa visuruali lakini shepu yote inaonekana, au mwavaa vi tachmisi vinini wanaita vishumizi sijui, lakini mwili wote unaonekana. Asije akasingizia yule peke yake. Wako baadhi ya wale waviona hata wewe ambaye unavaa nguo pana lakini haikustiri mwili wote, zile sehemu zinazotakiwa zionekane, na yeye aambiwa kavaa nguo lakini yuko uchi. Waliyadhu billah. Asema fahiya kasiyatun, basi mwanamke huyo amevaa mavazi, wahia, lakini yeye fil haqiqati, kiuhakika kabisa kisheria, ariyatun, huyo anakuwa yuko uchi. Mithlu man taktasi athauba arraqiqa, mfano wa wale ambao watavaa nguo nyepesi. Anaanza kutaja mifano ili watu waelewe vizuri hii ibara aliyosema Mtume, wamevaa nguo lakini wako uchi. Mithlu, kwa mfano, man taktasi, wale ambao wanavaa athauba arraqiqa, nguo laini, nguo ambayo alladhi, ambayo yasifu basharataha, inaonyesha ile ngozi yake iko vipi. Huyo naye tunamwambia umevaa nguo lakini uko uchi, kwa sababu tunaona ndani, ndio ile transparent. Au thauba dhayiqa, au yule aliyevaa nguo inayobana, kitambaa kizito lakini kinabana mwili. Alladhi, kitambaa kizito ambacho yubdi, kinadhihirisha, kinaweka wazi, taqati'a khalqiha, yale maumbile au viungo vya maumbile yake, viungo vya mwili wake. Taqati'a, maungo au viungo vya yale maumbile aliyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mithlu, mfano ujaizatiha, mfano ujaiza. Ujaiza ni makalio, yani mwanamke kavaa nguo imembana, mkia ukawa unapepesuka. Wasaidiha, kadhalika vile vile sehemu hii, mathalan mwanamke kavaa bodysuit tujalia, ni nguo inabana mikono, kisha huu mkono ukawa unafanyaje hivi, imekamata. Na ziko nguo hizo special, ni ghali kweli kweli, na sisi tuwanunulia wake zetu waende maharusini, waende maharusini na utaona hapa wasubiri dalala hapa ndani, kavaa hiyo nguo ya kubana, kisha juu yake kavaa kinguo fulani hivi, lakini mkono maana asaid yatumika pia kutoka kwenye bega mpaka kufika kwenye hichi kifundo hapa sehemu hii. Anasema imebana nguo, ona bana. Anasema hiyo ni mfano tu, nguo ya dhiki ambayo inadhihirisha baadhi ya maungo yake. Mfano ujaizatiha, maeneo yake ya nyuma yanaonekana. Wasaidiha, kadhalika mikono yake imebana, inachoreka vizuri. Wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Anasema wa innama kiswatul mar'ati, na kwa hakika si vinginevyo vazi la mwanamke. Kiswatul mar'a, vazi la mwanamke, ma yasturuha, ni lile ambalo litamsitiri wote. Hilo ndo vazi la kisheria. Fala yubdi jismaha, hilo vazi hilo lisiwe lenye kudhihirisha mwili wake, yani isiwe ile transparent, kavaa kitambaa ambacho tunaona ndani.
Wala hajma a'dhaiha, wala isiwe inadhihirisha hajma, ukubwa wa viungo vyake, kwamba kalio liko hivi, paja liko hivi, titi liko hivi, yani nguo imebana, kila kitu akiona ukubwa wake. Wala hajma a'dhaiha, wala ukubwa ile shape ya viungo vyake. Kwa nini? Likaunihi kathifan wasi'a, kwa kuwa hiyo nguo hiyo ya mwanamke wa Kiislamu kathifan, kwanza ni pana, yani kathif ni nzito, wasi'an halafu ni pana. Anasema wa innama kiswatul mar'ati ma yasturuha, na kwa hakika si vinginevyo vazi la mwanamke la kisheria ni lile ambalo lenye kumsitiri. Sifa yake fala yubdi jismaha, halidhihirishi mwili, wala hajma a'dhaiha, wala halidhihirishi hilo vazi ukubwa wa viungo vyake. Kwa nini hilo vazi halidhihirishi? Sababu likaunihi, kwa kuwa hiyo nguo yake Muislamu, mwanamke Muislamu, kwa kuwa kathifan, kwanza ni kitambaa kizito, yani kiko heavy kisichokuwa ukitizama hivyo ona ndani, halafu wasi'an ni pana kabisa, haimbani ikaonyesha viungo vyake. Intaha, yamemalizia hapo maneno yake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa nasema tunaingia katika kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassaru fi Dhawi al-Kitabi was Sunnah, na hivi sasa tunaondokea katika al-mas'alatu thaniya, mas'ala ya pili. Anasema aqsamu siyami, vigawanyo vya funga. Funga zimegawanyika katika sehemu ngapi? Asiyamu qismani, ibada ya funga imegawanyika katika sehemu mbili. Wajibun wa tatawuun, kuna funga za wajibu, lazima mtu afunge, zitafafanuliwa hapa mbele. Kuna wajibu alioulazimisha Allah na kuna wajibu anaojilazimishia kiumbe mwenyewe mwenyewe kajilazimishia, asili yake ilikuwa si wajibu. Wajibun wa tatawuun, kuna funga za wajibu na kuna funga za sunna. Walwajibu, na hizo funga za wajibu, yanqasimu ila thalathati aqsamin, zinagawanyika kwenye vifungu vitatu. Funga za wajibu ziko katika vifungu vitatu. Saumu Ramadhana, kwanza kabisa ni funga Ramadhani, hiyo ndo number 1 katika funga za wajibu, na ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Hakuna hivi wala vile. Kama mtu hana dharura, mzima, Muislamu, ana akili timamu, afya iko vizuri, hayuko safarini, yuko ndani ya mji, lazima kufunga. Ya pili, saumul kafarati, funga za kafara, kwamba mtu kafanya kosa fulani, sawa, kafanya kosa fulani, kisha akaambiwa kosa hili kafara yake ufunge miezi miwili mtawalio. Tumeelewana vizuri bana? Huyu kamuingilia mke wake mchana wa Ramadhani, sawa, kamuingilia mke wake mchana. We si umeshindwa kuvumilia mchana mmoja we? Sheria inakwambia utakumuta miezi miwili mtawalio. Si moja imekushinda kuvumilia, kwamba yamekubana matamanio, ukashindwa kutoka kwenda zako msikitini kulala kugaragara, ukajibakisha ndani humo, wajitia wanusa harufu za katlesi mpaka tena ukaharibu mambo. Basi miongoni mwa adabu zake ni kufunga miezi miwili mtawalio. Kwanza kama mtu ana, tutataja huko mbele masala anakuja, kama ana, kuna daraja mpaka kufika kufunga, kuna daraja za kufanya. Anasema saumul kafarat, hizi funga za kafara hizi, kwa mfano kama hivyo mtu kafanya kosa akaambiwa kafara yako hivi, hiyo ni lazima hiyo. Na aina ya tatu ya lazima, saumun nadhiri, ni funga ya nadhiri. Nadhiri ni pale mtu anapofanya jambo au anapokuwa anataka jambo kwa Mwenyezi Mungu akaeka nadhiri kwamba mie Mwenyezi Mungu akinipa kitu fulani nitafunga. Hiyo ni funga ya nadhiri, na baada ya hapo lazima itekelezwe nadhiri. Na nadhiri zimegawanyika, nadhiri zimegawanyika. Anapoweka mtu nadhiri ya madhambi, kwanza nadhiri lazima itekelezwe, hiyo kwanza. Mtu akiweka nadhiri sio kufunga tu, jambo lolote lile, kwamba mimi nikipata kitu fulani nitakwenda mbio hapa mpaka Makunduchi. Shekhe, tutakushindikiza. Twakushindikiza hapa mpaka wapi? Makunduchi. Tekeleza nadhiri yako, sawa eh? Yufuna Bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira yufuna bin nadhr. Hii ni sifa ya waumini. Ushaweka nadhiri, tekeleza nadhiri yako. Tutakushindikiza mpaka Makunduchi utembee kwa miguu. Sasa kuna wengine waeka nadhiri za madhambi, kwamba nikipata jambo fulani, sijawahi kulewa, lakini siku hiyo hao watanitambua, napiga chupa zangu 7. Haya, kesho Mungu kampa, apiga sasa chupa 7. Oh. Kuna nadhiri kama hizi, au natembea uchi, au namtoa mke wangu uchi, au hivi. Afu hapa nimekumbuka jambo, kuna watu wanaopumbavu hapa, watu wanaweka bondi wake zao. Mtu anaweka mke bondi kwenye mambo ya mipira, Simba na Yanga, au kwenye sijui kubeti, sijui kwamba kashindwa kubeti kishapuno huko hana pesa, anaandika bondi nini mkewe, au anaenda kukopa benki sijui wapi huko, mkishindwa kulipa mke wangu, we vipi we? Yaani mke umekuwa unamfanya bidhaa kama hivyo? Akatoa basi mke wa watu, ndo Simba ishafungwa. Anza kulia, oh manake sijui nini. Hujika subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Hili jambo lipo na linastahili kukemewa. Watu wanaweka bondi wake zao. Mke si kitu cha kuchezea hivyo. Mke ni kama yai, kitu cha kuhifadhiwa kikaekwa katika mabano bana. Mtu mpaka akitaka kufika kupata ukaribu na mkeo, jihadi kubwa kafanya. Jihadi kubwa kafanya. Kubwa sana. Isiwe hivyo, kiwe pesi pesi. Sasa wengine weka nadhiri za makosa. Sheria ya Kiislamu inasema mtu akiweka nadhiri ya halali inayokubalika katika sheria lazima atekeleze. Mtume akasema, na atakayetoa atakayeweka nadhiri ya haramu ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala asitekeleze nadhiri yake. Kwamba mtu kashaeka nadhiri, mimi nitaranda uchi nikipata jambo fulani, sheria inamwambia usiitekeleze nadhiri hiyo. Akiitekeleza anapata madhambi. Sasa baadhi ya wanawavyoni wasema afunge siku 3 kuifidia ile nadhiri, lakini usitekeleze nadhiri ya madhambi. Na hii yote yatufikisha pahala usiwekeeke nadhiri kwenye jambo. We muombe Mungu akupe lako unalotaka, usiweke nadhiri kwamba nikipata mtoto nitafanya hivi. Kama unamwekea sharti Mungu hivi, nipe mtoto nikufanyie hivi, usiweke nadhiri. We muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe mtoto, khalas. Tumeelewana vizuri? Hivyo hivyo masala haya yanafanana na masala ya kutundikia wake zetu talaka. Usitundike talaka. Ukifanya hivi ndo talaka yako. Ya nini? Akifanyaje? Ikiwa kwa makusudi au kwa matokezeo ya bahati mbaya. Ukitoka nje ndo talaka yako. Hali imeingia joka ndani ya nyumba, afanyeje? Moto umewaka ndani ya nyumba, afanyeje? Akae ndani kwa sababu umeambiwa ndo talaka yangu? Atatoka. Na pengine ndo ilikuwa ya mwisho, ananing'inia kaa roho ya mtu hivi. Alafu anakuja anamkuta mkeo yuko nje pale, anasubiri. Anaanza kulia, ni moto umewaka ndani ya nyumba na washa nitundikia talaka, nifanyeje mimi? Hivyo usitundike talaka. Gombana na mkeo, lakini mwisho wa yote talaka fanya kama huioni yuko nyuma. Piganeni, ishamaliza eh? We mke wangu na we mume wangu, imeisha hivyo. Mambo ya kufikiria talaka, hebu watu waeke pembeni nyuma huko. Sikusema kwamba talaka haramu, kila mmoja na ufahamu wake. Anasema Sheikh haramisha talaka bwana, watu wapigane mpaka uane, lakini ikifikia pahala pa kutoa talaka, talaka kisheria itoke. Lakini nazungumza kwamba isiwe ni jambo ambalo watu wameleka katika nini? Nasba ayunihim, katika macho yao, kwamba kitu si kitu talaka. Kitu, humtaki mwanamke mwambie bwana nishakuchoka, au mwanamke hamtaki mwanamume mwambie bwana nishakuchoka, tusilazimishane. Lakini sio kwamba tena kitu si kitu nitakuacha, kitu si kitu, la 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 la. Kwa hivyo haya masala ya nadhiri, na inawezekana mtu akafa akaeka nadhiri alafu akafa. Funga nadhiri eh? Mimi nikipata jambo fulani nitafunga siku kadhaa, siku 10, akafa. Hili ni deni kisheria. Hili deni kama la Ramadhani, kwa sababu hii ni funga ya wajibu. Hapa tunasoma funga za wajibu hapa. Basi akiweka nadhiri akifa, warithi wake kama mnavyogawana pesa baada ya mtu kufa mnarithi, haya na hizi zirithiwe vile vile. Tuelewana vizuri? Hizi funga hizi anabeba kama mwanawe, kama babake, kama nani yake, watu wake wa karibu wanambebea deni lake, kama ni la Ramadhani au la nadhiri au la kafara. Tunafahamiana vizuri? Kwa sababu hizi ni funga za wajibu. Akiondoka duniani hajazitekeleza, anakwenda na deni mbele ya nani? Mbele ya Allah. Ikiwa deni la binadamu mtu ukifa, unaambiwa hata kama ni mtu wa peponi hapelekwi peponi mpaka lilipwe. La Allah linakuwaje? Pazito eh? Ana. Kwa hivyo anasema wal kalamu huna, lakini mazungumzo yetu hapa yanhasiru, yanadhibitika au yanafupishika. Sawa eh? Tutayabana, Tutayafupisha mazungumzo yetu fi saumi Ramadhana, katika funga Ramadhani tu. Hatutazungumzia saumu al-kafarat wala tutazungumzia saumu an-nadhr. Anasema wa fi saumi at-tatawwu, lakini pia tutazungumzia katika funga za sunna. Amma baqiyatul aqsami, ama hivyo vigawanyo vilivyobakia, fayati fi mawadhi'iha, zitakuja katika maeneo yake, sio hapa, huko katika maeneo yake zitakuja insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu.